Asante sana wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa kipindi cha Swahili Villa Online TV, moja kwa moja kutoka Washington DC, pamoja na studio zetu za hapa Columbia, South Carolina. Anayezungumza nanyi kutoka Columbia ni Dr. Patrick Nigula na mwenzetu mwanahabari mwenzetu kutoka katika studio zetu za Washington DC ni Abu Shatir. Katika siku hii ya leo, kama tulivyosikia kutoka katika vyombo vyetu vya habari Tanzania, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli ametangazia umma na taifa la Tanzania kwamba tumepata msiba mkubwa, tumeondokewa na aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, hatunaye tena duniani. Ameondoka katika majira ya niseme tu ni ya asubuhi kule, na alikuwa katika hospitali ya Muhimbili, na taarifa zingine zitafuata baadaye, lakini moja kati ya taarifa ambayo imetolewa kutoka katika ofisi ya Ikulu Tanzania Dar es Salaam pale ni kwamba katika kipindi hiki cha sasa hivi kuanzia siku ya leo kule ambako Tanzania ni Ijumaa, tuna Watanzania kwa ujumla nchi nzima imesimamisha shughuli zote na zina bendera zimeshushwa nusu mlingoti. Kwa hiyo hiyo tu ni kuonyesha ishara na heshima kwa siku saba. Abu Shatir katika studio zetu za huko Washington DC, hebu endelea.
Ikiwa leo ni Julai tarehe 23, kumbukumbu ambayo itakuwa haisahauliki ni 2020, nikiwa na Dr. Patrick Nigula all the way from South Carolina. Mimi ni Shatri hapa kama alivyosema Doctor kutoka all the way Washington DC, TV online Swahili TV, Swahili Villa TV online. Asante sana Dr. Patrick, kwa kweli ni msiba mzito ambao umewakumba wa Tanzania kwa kuondokewa kwa rais wa awamu ya tatu kama alivyosema Dr. Patrick, Rais William Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo ni msiba mzito kwa kweli. Dr. Patrick, labda tuje katika kumbukumbu zake katika uhai wake. Wewe kama Patrick Doctor unamwelezea nini Rais Benjamin William Mkapa enzi za uhai wake?
Kwanza tu niseme tu ni kwamba historia yake katika utumishi wa nyadhifa au katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia wakati wa serikali ya Tanganyika wakati huo, ni kwamba alianza kazi katika utumishi wa umma akiwa kama kijana sana. Ukumbuke miaka hiyo ya 60 alianza katika taaluma kama mwandishi wa habari, na vile vile itakumbukwa mwaka 1968 pale Arusha alionekana akipiga picha wakati Mwalimu Nyerere alivyokuwa akitangaza Azimio la Arusha. Kwa hiyo
Okay.
Mheshimiwa Rais mstaafu marehemu Benjamin William Mkapa, historia yake ni ndefu, na vile vile ukiangalia kwamba aliingia katika siasa wakati bado yuko kijana mdogo sana, na aliweza kushinda kama mbunge katika pale jimbo la pale Masasi.
Jana.
Tukienda tu kwa haraka haraka tu ni kwamba mheshimiwa au marehemu sasa hivi rais mstaafu Benjamin William Mkapa ni mtu ambaye alikuwa ni mwanahabari, niseme tu ni kwamba mwanadiplomasia, kwa sababu alishawahi kushika nyadhifa mbalimbali kama balozi katika nchi mbalimbali, kwa mfano Nigeria, Canada, pamoja na vile vile hapo Washington DC, na vile vile kuwa alishawahi kushika nyadhifa mbalimbali katika wizara mbalimbali Tanzania, kwa mfano wizara ya mambo ya nje, wizara ya habari na utangazaji, na vile vile alishawahi kushika nyadhifa katika miaka ya 90 kama waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Na niseme tu hiyo ilikuwa ni wizara yake ya mwisho kama waziri pale Tanzania, na mwaka 1995 aliamua kugombea urais, na hapo ndipo sasa hayati au marehemu rais mstaafu Benjamin William Mkapa ndipo watu walimwanza kumjua vizuri zaidi katika maeneo ya siasa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
Katika Afrika Mashariki na Kati, Dr. Patrick, kama unavyomjua William aliweka mambo sawa pale, labda katika kumbukumbu zako Afrika Mashariki na Kati, kutoka Burundi, wapi, Rwanda, huku sehemu fulani ambazo kando kando mwa Afrika, unamuelezea vipi?
Moja kati ya shughuli ambazo Mimi tu niseme ni kwamba ameacha alama kubwa sana ni kuwepo kwa migogoro ya vyama vya siasa katika nchi jirani yetu ya Burundi pale. Rais mstaafu marehemu Benjamin William Mkapa ameshiriki kikamilifu kabisa kuhakikisha kwamba migogoro ya kisiasa ndani ya nchi ya Burundi inanyooka na kufikia katika hali ya makubaliano. Alikuwa na timu ya watu ambao walimsaidia katika kuendesha mazungumzo na kuwaleta katika meza moja wapinzani wa vyama tofauti mbalimbali pale katika nchi ya Burundi. Kwa mfano Balozi David Kapia, mzee au Balozi Kapia alishiriki kwa kikamilifu na kwa karibu zaidi katika mikutano ya mwanzo kabla ya kuwaleta wale viongozi wakuu au viongozi wakuu wa hivi vyama vya upinzani pamoja na viongozi ambao wanatoka katika East Africa au Afrika Mashariki ambao walikuwa wakijaribu kuleta suluhisho dhidi ya hivi vyama vya upinzani hapo katika nchi ya Burundi. Kwa hiyo hilo ni moja, na la pili naweza nikasema tu ni kwamba wakati alivyokuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1995 mpaka 2005 alijaribu kurudisha nidhamu ya watumishi wa umma na kudhibiti kwa karibu zaidi matumizi mabaya ya mali za umma. Tukumbuke tu ni kwamba Rais Mkapa kwa kutumia uzoefu wake kama balozi au mwanadiplomasia aliweza kuleta mahusiano, alirejesha mahusiano mazuri na Benki ya Dunia pamoja na Shirika la Fedha Duniani IMF.
Dokta, wakati ni unatupa mkono, wakati kwa kweli unatupa mkono na muda wenyewe ni mfupi. Labda kwa tuna mengi ya kuongea, tuna historia kama anavyosema kwamba rais alikuwa rais ambao ni hayati sasa hivi ana historia ndefu sana na historia yake ni kubwa. Tukiandika hapa, tukianza kuongea tunaweza tukaandika kitabu hata tukaongea kwa siku tatu nzima. Labda Dr. Patrick utuambie ni nini wito wako kwa Watanzania kwenye msiba huu wa mheshimiwa?
Mimi tu niseme tu ni kwamba kwa dhati kabisa, kwa mila zetu na desturi zetu sisi kama Watanzania tumejulikana sana kama taifa ambalo lina amani na utulivu. Ni kwamba Watanzania katika kipindi hiki kigumu kuanzia siku hii ya leo waje pamoja, waondoe tofauti zao za kiitikadi na siasa za kupitia vyama mbalimbali, washiriki kwa karibu zaidi ili kumhenzi Mheshimiwa Rais mstaafu hayati Benjamin Mkapa. Washiriki pamoja na Watanzania wote tuomboleze kwa upendo na amani, na hii ndiyo sifa ambayo imeijengea taifa letu la Tanzania. Tuondoe zile chuki na hasma, na ukiangalia hiki ni kipindi kigumu sana, vile vile ni kipindi cha chaguzi. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuliunganisha taifa letu, kusameana kwa makosa tuliyofanya, tutumie niseme tu kwamba ya busara na hekima ili tuje pamoja.
Hikma na busara labda.
Tukipoteza nafasi hii tutaweza kuijutia na tutapewa laana kubwa sana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huu ni wakati mwafaka kama kwa wale ambao watapata kusikiliza kipindi chetu hiki, watumie nafasi hii kuja pamoja, kusameheana na baada ya msiba huu ili tuweze kwenda mbele kuleta maendeleo kwa kila Mtanzania.
Nashukuru sana Dr. Patrick kutoka all the way South Carolina. Kwa kweli tuna kama nilivyosema muda unatupa mkono. Basi tumalizie hapa tu, nikuwa mimi Abubakar Ahmed Abdullah Shatri aka Mswahili fulani kutoka all the way hapa Washington DC, nikiwa na mwenzangu Dr.
Patrick Nigula kutoka Columbia, South Carolina.
Tunawashukuru sana.
Asante sana.